Mapato ya shirika la madini la taifa STAMICO yameongezeka kwa zaidi ya mara 10 katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita na kufikia shilingi bilioni 3.17 kabla ya makato mwezi Juni mwaka huu kutoka shilingi milioni 281 mwaka 2013 2014. Kaimu mkurugenzi mkuu wa STAMICO Zena Kongongoi akitoa tathmini ya maboresho ya utekelezaji wake yaliyofanywa tangu shirika hilo lilipofufuka amesema mafanikio hayo yametokana na uchorongaji wa miamba ya madini kwa migodi yake mikubwa ya kati na ya wachimbaji wadogo kwa ushirikiano na wabia wao.
Mwaka huu tulikuwa tumejiwekea malengo ya bilioni 5, lakini kwa sababu ndo tulikuwa tunaanza, we are almost there. Tunaamini kwamba mwaka huu mwingine utakaokuja huu ambao tumeuanza, basi tutazidi kusogea karibu na yale malengo yetu na tutayatekeleza na kuyafanikisha. Lakini ili kuweza kufanikisha hayo malengo ya kufikisha hizi hela zote hizi, lazima kuwe kuna mipango madhubuti. Kama nilivyotangulia kusema awali, shirika lilipaswa kufutwa kama kitu litoka ICU. Sasa imejengewa uwezo, linaboreshwa.
Naye meneja mkuu wa mgodi wa STAMIGOLD Biharamulo Dennis Sebugwao na kaimu mkurugenzi wa huduma za utafiti na uchimbaji Alex Rutagwesela wamesema katika migodi ya Nyarugusu, Biharamulo na migodi mingine wamebaini kuwepo kwa wakia zaidi ya 1000 za mashapo ya dhahabu na wanataka kuchukua mkopo benki ya TIB ili kununua mitambo mipya.
Shirika litaomba jumla ya mkopo ambao ni asilimia 80 kutoka benki ya TIB, ni dola za Kimarekani 790. Kwa hiyo dola 790,000, 790 alafu masifuri matatu mwishoni kwa laki na tisini, dola za Kimarekani 790,000. Kasumu nadhani nishakueleza 790. Na tuna mpango wa kununua mashine za uchorongaji mbili mpya. Na hatua iliyofikiwa, tumefanya tendering, zabuni imetumwa, makampuni yameomba, tumeshapata ambao watazitoa hizo rigi.
Na wachimbaji wengi wadogo wanachimba bila kutafuta. Kwa hiyo tumewaelekeza vizuri sana kwamba ni lazima wafanye drill, control drilling au uchorongaji ambao utakusaidia kujua ni kiasi gani cha dhahabu zipo chini. Kwa hiyo tumetoa hiyo elimu, wamekuja kwetu kwenye mgodi wetu, tumewaonyesha namna ya